Hii uchaguzi iko hapa mbele. Wale watu tutawaonyesha kivumbi watashangaa. Ni kweli ama si kweli? They will get shocked.
Ulisikia wapi?
Unajua, wanafikiri ya kwamba wanaweza kutuadaa, wanatubeba ufala. Mtu ambaye hana rekodi ya kufanya kitu chochote. Nyinyi mkipima wale watu wako na ajenda kweli ya kupeleka Kenya mbele? Si mumewasikia wakikuja hapa?
Yes.
Wakisimama hapo barabarani wanaongea vile tutajenga shule.
Hapana.
Wanaongea vile
What are you saying?
tutazalisha kilimo. Wanaongea vile tutapata mambo ya matibabu. Si wakikuja hapo ni Kasongo sijui nini, ati ile kazi kubwa wamefanya ati nikutafutia mimi jina ati Kasongo. Wale watu ni mafala sana bwana.
Niko na uchungu sana. Nyinyi watu wa Nyanza mumesoma, uko tu na masomo tu ya kitabu, lakini ya kuzaliwa hamuna.
Hatuna mabishano. What you want, I don't want.
Come again.
What I want, you don't want. Mimi niko kwa safari yangu, wewe uko kwa safari yako.
Wewe mtu wa Sifuna, kaa na Sifuna. Wewe mtu wa Gachagua, kaa na Gachagua. Wewe mtu wa Ruto, kaa na Ruto.
This man.
Tukienda pale tupige kura, yule atachaguliwa akuwe president wetu. Si Ruto ni president wa Kenya?
Exactly.
Si bado ni president? Si anatumia pesa yako? Hapa sasa kwa sababu wewe umpendi, yeye ndio umwambie asitumie pesa yako.
You talk so much.
Anaitumia, anakomboa ndege private jet na pesa ya nani?
Yeah.
Utadu? Namba 2, Gachagua walikosana na nani?
Na Ruto.
Watu waambie walikosania nini? Tuache vitina ya Wakikuyu hapa nani walikosana wawili. Watu waambie mlikosania wapi? Maana mlikuwa brothers. Kwa sababu mbeleni hapo tuliambiwa na Uhuru Raila ni Kimogoroki.
My God.
Tuliambiwa Raila ni Mogoroki.
Yes.
Na tukakubali sisi wa ni wa Mogoroki. Eventually Raila akakuja, my brother. Huyu ndio tunataka kuchagua. Sasa mimi nikauliza Uhuru point blank, nikamwambia tupatie barua ya Raila ya Mathare.
Shut up.
Aliponea wapi?
Kichwa yako iko sawa, you man?
Maana wewe ulituambia ni Mogoroki, aliponea wapi? Tupatie barua. Ndio kwa maana tukaenda kwa Kasongo.
Bas, nimekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Sasa angalia ile shida tulijiletea kutoka kwa Kasongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Let us think sober. Weka ukikuyu wako chini.
You know right now that we have been Sifunized?
Surely. Surely.
Sisi ndio Sifuna.
Jesus.
Hey, don't take this to social media. I'm just bringing it something that you can understand. Sisi ndio nini?
Sifuna. Na nĩngũgeithia Sifuna, mũnjĩtĩkĩrie ngeithie Sifuna. Mimi ni Sifuna.
We have been Sifunized until the other day ODM was threatened that they would remain with no member. It is not an easy thing when someone comes in with a lot of power and authority, influence, And is threatening to take away the very people that you're leading.
hey!
Oh, poor child.
And you're also benefiting from that small organization.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
Hey, I am making a sad statement. I pray it doesn't end me in court because I don't have evidence.
Ai. Ai, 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 ai.
Mimi nimeona huyu Soprano akicheza na katiba. Unajua hata ukiwa profesa ukae na mtu ya standard 2 kama Sudi ama Kibet Faruk, akili yako inateremka inakuwa ya Sudi ama Faruk. Hii Soprano anasema ni profesa. Anasema ati katiba ya Kenya ati inasema two term. Iko kitu kama hiyo?
Hakuna.
Unajua kwa biology kulikuwa na process mbili, moja inaitwa diffusion, ingine inaitwa osmosis. The movement of high concentration to low. Sasa hii Soprano kwa kukaa na akina Sudi, ile akili yake imekuliwa na akina Sudi, ameteremuka, ameenda chini.
Wewe Soprano, the Constitution of Kenya says that a president is eligible not more than two terms. Finished. Haisemi lazima uende term mbili.
Exactly.
Inasema you can only go for two. The same constitution says there shall be an election every 5 years. So unaweza chaguliwa first term, term ya pili ufukuzwe.
Is there anything wrong with your head?
So wewe Soprano, wewe unajiita profesa, washa nikuelimisha kidogo.
God forbid.
Because hii kukaa na Sudi na Faruku imekuletea hasara kubwa.
Why they talk to me like that?
You are embarrassing us here in the mountain.
Hii Kenya ni Kenya gani?
You are reasoning like a standard one child.
Do you know who you're talking to?
You are reading the constitution upside down. Constitution says a president is eligible for a maximum of two terms.
Exactly.
But there is nowhere the Constitution of Kenya says you must go for two terms.
As simple as that. Kama unajua ni mtu wa one term, uwe kaa side ya one term. Kama unajua wewe ni mtu wa two term, kaa side ya two term. Na kama unajua wewe hujui katiba kama venye inasemekana Kindiki haelewi katiba, we nyamaza, kaa hiyo side. Kwa sababu unaona Gachagua ameamua kulipua Kindiki. Kindiki alisema ati katiba inasema lazima president arun ama aongoze for two terms. Gachagua naye anasema hakuna clause yoyote ama section yoyote ya constitution inasema ni lazima rais aongoze miaka 10. Gachagua anasema vizuri, clause yenye kwa katiba inasema a president shall rule for 5 years, of which after 5 years there is a general election. After that, if he secures a win again, that is when ata rule for two terms. Na anasema in case ufukuzwe ama usichaguliwe, katiba inasema ya kwamba utaenda nyumbani. Anasema hakuna mahali katiba inasema ati it is a must for a president to stay in power for 10 years. Hapo tena hata mimi ingawa sijasoma katiba sana, Kindiki naye sometimes alichoma. Unaona anafanya paka Farouk Kibet na Oscar Sudi wanaletwa kwa hii mazungumzo. Cause Gachagua anasema Farouk Kibet na Oscar Sudi wamechanganya profesa hadi profesa ana behave kama mtoto wa class 2. Ndio hii matamshi inaweza kuwa ni politically motivated ndio, lakini sometimes pia Gachagua analipuaga sana. At least anafaa kuconsider maybe huyu jamaa aliongea tu like jokes, but yeye sasa ameichukulia serious hadi anasema jamaa anaongea kama mtoto wa class 2. Lakini pia Kindiki as a professor, as a law expert, haufai kutoa matamshi kama hiyo. Unafaa at least kutoa something that hata hiyo statement umetoa itakudefend. Lakini sasa ukisema hivi, huyu jamaa si atakulipua, cause hapo anakupiga 10-0.